Lau faradna, tungechukulia kwamba sisi sote kimo chetu ni kimoja, lakini sote tuna mwanya, nyuso zetu ni za duara, maumbile yetu ni mamoja, macho yetu ni makubwa, mahadhi ya sauti ni mamoja, tembea yetu almishia ni moja, tusingejuana, isingependeza. Lakini lau nyoyo zetu zingekuwa ni moja, zinabeba sifa moja, maumbile mamoja, nyoyo moja, sifa moja, nyinyi sote mngekuwa ni mimi na mimi ningekuwa ni nyinyi. Tariqatu tafkir, namna ya kufikiria ni moja, kusingekuwa na maendeleo katika dunia ya leo, kwa sababu maendeleo yanapatikana katika muzawajatul ara, kugonganisha rai tofauti tofauti na fikra, panazalika maendeleo. Lau tungekuwa na namna moja ya kufikiria, pasingekuwa na maendeleo, lakini sisi sote tungekuwa ni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu Subhana akapenda tutofautiane katika maumbile ili tufahamiane, litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum, yule mbora wenu ni yule aliyojaribu kujilea akafikia mustawa, akafikia usafi anaoubeba katika nafsi yake, unamkimbilia Mtume sallallahu alaihi wa ali. Akramakum, huyo ndiyo mwenye thamani zaidi kuliko wengine. Vyovyote utakavyokuwa handsome, vyovyote utakavyokuwa una neema ya uzuri, uzuri wako kwa Mungu si chochote, kwa sababu ni kitambulisho tu alichokupa Mungu uwe tofauti na wengine. Akramakum, mwenye thamani zaidi kwa Mungu kuliko yoyote ni yule anayebeba mustawa minan naqai wan nadhafa, anabeba usafi mkubwa kuliko wengine. Kinachomata kwa mwanadamu ni alhaimana, ni zile sifa nzuri anazozibeba zitangae na zishike mskanio wa kuukontrol mwili wake. Kuna mtu ana nguvu, ni mkubwa, lakini kwa zile sifa nzuri alizokuwa nazo, arrahma, huruma, ameudhiwa na mtu dhaifu, anaweza akamkamata akamnyonga, lakini hafanyi hivyo kwa sababu ana maadili mazuri aliyoyabeba.